Je, ni kwa nini vijana siku hizi wanatajwa kutokwenda makanisani na msikitini? Yaani kwa nini siku hizi vijana wanatajwa kuwa hawapendi kwenda kwenye nyumba za ibada? Nifate wao wana majibu zaidi ya hiki ambacho mimi naenda kuwauliza, au sio? Twenzetu.
Navyosema wewe, vijana wengi wanakimbia nyumba za ibada au wataka kwenda kuabudu. Yawezekana starehe kidogo nao zimewashinda. Pia ukiangalia upande mwingine wa changamoto, unakuta pia mtu mwingine amesoma sana, lakini unapomshauri moja mbili tatu, labda ukifanya moja mbili tatu kimwabudu Mwenyezi Mungu, labda ukiwa unahudhuria nyumba za ibada utafanikiwa. Anakwambia hapo no, hamna kitu chochote. Nimehudhuria sana lakini bado hamna shida. Wengine wanakimbilia kwa waganga, wengine pombe ni pombe mbovu wanakunywa mtaani, mtu anashinda kuamka asubuhi, hivyo tu mkuu. Lakini kama ni kijana unajielewa, lazima kuna vitu ambavyo utavifanya.
Unajua, kwa maisha sasa hivi vijana wengi wamejikita kwenye zinaa, uasherati, yani umekuwa ni mwingi sana. Ndio hivyo, pombe nyingi.
Sasa kwenda kwenye ibada sasa hivi hata shida zimeandama sana. Kwa hiyo sasa mambo yanakuwa ni magumu, yani changamoto inakuwa ngumu sana. Ndio maana watu hata hawakusanyiki kwenye mambo ya ibada. La kwangu ni hilo hapo tu.
The Bantu, The Bantu.